Wanachama watatu wa chama cha Umoja wa Mabadiliko ya Kidemokrasia ADC wamejitokeza makao makuu ya chama hicho Buguruni jijini Dar es Salaam na kuchukua fomu za kuwania nafasi ya urais ndani ya chama hicho kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku watu wenyewe wakionekana kupewa kipaumbele kikubwa zaidi. Haji Bwegege ana taarifa zaidi.
Ni furaha iliyotawala kwa wanachama hawa wa ADC katika mkutano kuwasindikiza wanachama watatu Abubakari Abdallah Rakesh, Chief Lutalosa Yemba pamoja na mwakilishi wa Emmanuel Faustin Mgama katika hatua ya kuchukua fomu za kuomba ridhaa ya wanachama kumchagua mmoja wao kusimama katika nafasi ya kuwania kiti cha urais.
Utaratibu wetu, kwanza uwe Mtanzania mwenye sifa za kugombea uongozi katika taifa lako, uwe mwanachama wa ADC mwenye kadi ambalo halidaiwi katika ada za chama. Leo tunawakabidhi fomu ya kugombea urais.
Kuchukua fomu ni hatua moja, kuchaguliwa ni hatua ya pili. Sera za wanachama hawa ndani ya chama kimewaridhisha vipi wanachama hawa?
Kwa sababu mimi ni mgombea pekee, mgombea unique mwenye ulemavu Tanzania. Hakuna mlemavu yote mwingine ambaye amejitokeza. Ni wakati wa chama sasa, na kama umesikia chama kinasema kinathamini pia haki za watu wenye ulemavu. Lakini pia si tu kunipa nani kama huruma, bado naona natosha sana, na uwezo, na akili za kutosha, na elimu ya kutosha, na umri mzuri tu, na miaka 55 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo na uwezo wa kutumia busara, na uwezo wa kutumia hekima katika namna nzuri ya kuliongoza taifa hili. Natosha, tena natosha bila chenchi.
Nimewania nafasi ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tuko katika mchakato ndani ya chama. Mimi nadhani kiongozi ni mipango. Uongozi ni akili na uwezo. ADC wanaweza kuwa waadilifu zaidi kuliko chama kingine chochote. Kwa kipindi kifupi ambao nimekaa nao, naanza kuthibitisha uadilifu wao. Sina mashaka ya kushinda, kwa sababu nguvu ya ADC ni ukweli na uwajibikaji, ni haki na uadilifu. Siwezi kusema wenzangu hawana uwezo huo, lakini mimi nina uwezo zaidi ya hao katika ukweli, uadilifu na uwezo mkubwa wa uwajibikaji.
Mlezi wa chama hiki Hamadi Rashid alitumia hadhara hii kuzungumzia zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linavyoendelea hapa nchini.
Kwa hiyo wito wangu kwa tume, wahakikishe kila raia katika mazingira yoyote yale awe amepata haki yake ya kuandikishwa. Ikiwa wakati wa kuandikishwa chuo kilikuwa wazi, hakuwako katika eneo lake, au chuo kimefungwa, hakuweko katika mazingira yale ya kuandikishwa, tume itafute utaratibu wale wote ambao bado hawajapata haki ya kuandikishwa wanaandikishwa ili haki yao ya msingi ya kiraia waipate.
Wanachama watatu tayari wameshachukua fomu za kuwania ama kuomba ridhaa kutoka kwa wanachama wa chama hiki cha ADC katika kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama cha ADC ni miongoni mwa chama ambacho kinawania nafasi ya urais upande wa Tanzania bara pamoja na upande wa Tanzania Zanzibar. Watanzania wategemee nini katika chama hiki kichanga hapa nchini, chama cha ADC? Swali hili jibu lake litakuwa Oktoba 25 mwaka huu katika uchaguzi mkuu utakaofanyika hapa nchini Tanzania. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Haji Bwegege na hii ni Azam TV.